Nimeagiza tu wasifufue, lakini iwe Cape Gauge kama ilivyo Tazara, kwa sababu kutoka Kidatu kwenda Mlimba ni Cape Gauge. Maana yake nini? Mji wa Kilosa sasa utaunganisha reli ya SGR, reli ya MGR na reli ya Tazara, na ni reli ya kilimo, ni reli ya utalii, lakini ni reli ya logistics. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana ni kukamilisha hii barabara ya Ludewa Kilosa. Ilichukua miaka 20 kabla wewe kuja kuimalizia, na umetujengea madaraja matatu. Sasa barabara imefika na ulikuja tarehe 3 Agosti ukaifungua. Faraja yetu kubwa sasa, usanifu wa daraja la kuvuka mto Mkondoa umekamilika na TANROADS watuambia wataanza kujenga. Maana yake hiyo safari ya barabara ya Kilosa Mikumi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza. Barabara ya imeanza. Sisi tunakushukuru kwa hilo kubwa sana. Miaka 20, kilomita hizi 25 zilikuwa kizungumkuti, umezimaliza na sasa unavuka mto Mkondoa kuelekea Mikumi kama alivyoeleza ndugu yangu hapa. Lakini tunakushukuru pia ndani ya ilani barabara ya Chanzuru Melela. Najua hayo yote utayaeleza, nisiende mbali sana. Kubwa jingine kwa mji wa Kilosa, Mheshimiwa Rais, ni bwawa la Kidete. Tunashukuru tumepata taarifa kutoka Tume ya Umwagiliaji, fedha imepatikana ya kujenga bwawa la Kidete. Itasaidia kilimo cha umwagiliaji, uvuvi, lakini kuulinda mji wa Kilosa na mafuriko. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Nimesoma ilani Mheshimiwa Rais, inajibu changamoto nyingi ambazo tunazo. Changamoto ambazo tunazo, ilani ya sasa ina majawabu mjarabu. Ina majawabu mjarabu, liwe la ardhi, liwe la wakulima na wafugaji, majawabu mjarabu yamo ndani ya ilani. Na sisi tunakushukuru kwa hilo, kwa sababu hayo la kugawa mashamba, kulima na wafugaji, tunashukuru ilani ya Chama cha Mapinduzi imekuja na majawabu mjarabu. Mheshimiwa Rais, tunaona kabisa Kilosa ikibadilika. Na naposema Kilosa ni Kilosa yote, Kilosa hii na jimbo la Mikumi. Na jiografia ya mji wetu Mheshimiwa Rais, huu mji wa Kilosa kuna maeneo ni ya Mikumi, kuna maeneo ni ya Kilosa, na kuna maeneo mengine ni ya Kilosa ndani ya Mikumi kwa kuyatazama, na mengine hivyo. Kwa hiyo kwa sisi wote wa Kilosa hatuna budi kukushukuru sana kwa mengi. Mheshimiwa Rais, sasa nimalize, najua una safari nyingi. Kwanza kwa kukushukuru sana. Na waomba ndugu zangu wote wa Kilosa, ili yale yaliyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu Kilosa, lakini yanayohusu Tanzania pia, ili Mheshimiwa Rais apate nguvu ya kuyatekeleza, tarehe 29 Oktoba mwaka huu tuende tukafanye nini? Oktoba tunafanya nini? Oktoba tunafanya nini? Tunatiki kwa nani? Tunatoka kwa nani? Pia naomba nimuombee kura mwenzangu, aliwiwa kidogo, njoo kidogo na wewe uombe kura. Ndugu yangu Dennis Londo.
CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa haya yote ambayo umetufanyia unastahili mitano tena.